Simama hivyo hivyo na waimbaji baki hapa. Nimkaribishe makamu mwangalizi Reverend Christopher Komba kwa ajili ya kuomba maombi rasmi ya ufunguzi. Karibu sana. Baada ya hapo tutaimba misingi 16.
Tuombe. Mtakatifu Mfalme wetu, Mungu wetu, Baba yetu, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Baba, tunasema asante kwa wema wako na upendo wako Mungu. Leo hii ni neema tumeipata kutoka kwa Bwana, ambapo tunasherehekea kutimiza miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kama Mungu anavyosema, wewe utakaa ndani yetu, ambaye miili yetu ni hekalu lako takatifu. Tunapoadhimisha miaka hii 85 ya kanisa letu, upo pamoja na sisi katika miili hii, unatembea na sisi, unawaza na sisi, unasherehekea pamoja na sisi. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mwingi wa rehema, uliye mwingi wa upendo, unayetupenda kupita upeo. Baba, asante, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakutangaza kwa watu wengine ili wajue wewe ni Mungu, huna mwanzo, huna mwisho, unaishi milele. Baba, tunakushukuru sana. Tunaomba Baba, tunapoanza maadhimisho haya, uwe na sisi Bwana, uchangie pamoja na sisi, na miaka hii tunaisherehekea pamoja na wewe. Ulibariki kanisa lako la section yetu ya Temeke, utupe moyo wa kupenda, utupe moyo wa kuwaleta watu wengine kwa Yesu, ili wajae na section yetu ya Temeke ipate washirika wengi wajae kwako, maana umetuweka hapa duniani tuwalete watu kwako Baba. Bariki section yetu ya Temeke, mlinde kila kondoo ambaye hii ni nyumba yako, awe mwaminifu, awalete wengine kwa Yesu. Baba, asante, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante Baba, tunaweka yote mikononi mwako, tunaomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Hallelujah! Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, watwana kwa waungwana, bila hiari wala anjari, nimkaribishe msomaji wetu aliyeandaliwa risala mahali hapa katika madhabahu ya Bwana. Put your hands together ninapomwinua mtumishi wa Bwana mpaka mafuta. Karibu sana.
Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana na kwa pamoja tutatenda makuu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Amen. Naomba tuketi. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu wa jimbo letu zuri la Mashariki Kusini, makamu mwangalizi Mchungaji Komba pamoja na wajumbe, katibu na mtunza hazina, lakini wachungaji wenzangu, wamama wachungaji, viongozi wa idara pamoja na waumini wetu wazuri sana wa kanisa letu la TAG katika section hii ya Temeke, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku hii ya leo, siku ya 24, ambayo pamoja na kazi nyingi alizonazo mgeni rasmi askofu wetu wa jimbo na majukumu yake mengi, lakini ametupa heshima sisi section ya Temeke kwamba wepo pamoja nasi kwenye maadhimisho haya ya section yetu ya Temeke ya miaka 24, lakini miaka 85 ya kanisa la TAG. Hebu mpige Yesu makofi mengi kwa upendo mkubwa sana alionao askofu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nina kazi moja tu ndogo ya kueleza kile ambacho kimekuwepo kwenye kanisa letu. Asante. Na kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Najua vitabu sina vingi vya kuwatosha nyote, lakini siku hii ya leo ni mwendelezo wa maadhimisho yaliyozinduliwa pale Madale, Dar es Salaam, katika jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, na tunaendelea nayo. Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa makanisa ya Amani Pamoja, na mwezi huu ni mwezi wa kusherekea upande wa section. Mwezi ujao utakuwa mwezi wa majimbo, tutakuwa tukihitimisha kwenye majimbo yetu, na mwezi wa 7 tarehe 14 tutakuwa ni maadhimisho ya kitaifa ambayo kwa neema, sema kwa neema, kwa neema ya Mungu sisi section ya Temeke tumependelewa kwa kuwa ndio wenyeji halisi wa eneo la itakapofanyika. Kwa hiyo Watanzania wote na wengine wote duniani watakuwa wanatuona sisi kwanza, kwa kuwa tukio hili linafanyika kwetu, kwenye uwanja wetu wa Uhuru ndiko tutakapokuwa tunafanyia maadhimisho ya kitaifa tarehe 14. Kwa naamini kila mmoja wetu atajaa shauku ya kuhakikisha na kuja na mtu na sio mmoja, wawili, watano, kuhakikisha tunaungana na Watanzania wenzetu wanaotoka mikoa mbalimbali ya nchi hii, lakini na nje ya nchi. Tutakuwa na wageni wengi zaidi ya 200 wanaotoka nje ya nchi kuungana nasi kwenye sherehe hizi kubwa sana za kukumbuka tangu kuzaliwa kwa kanisa letu la TAG ala limedumu kwa miaka 85. MC wetu amesema kama sio kulinda misingi ya imani, TAG kangekuwa kababu fulani hivi kazee sana. Nakumbuka mwaka 1978, 98, sio 78, 98 tu hapa jana, kuna kanisa moja lilianzishwa hapa mjini likatangaza, Baba Askofu lilitangaza kufunga makanisa yote hasa ya TAG, likasema nitayafunga yote. Kokote tukokuwa tunatembea yanapita mabasi yanazungumza habari zake, lakini TAG imebaki kuwa baba lao mpaka leo. Kwa ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu wa jimbo, naomba sasa nijielekeze kwenye kile ambacho wameniambia nikifanye. Kwa kuwa nimeshawasalimia miaka 13 ya moto, basi naomba niendelee sasa na kuisoma risala hii. Ndugu mgeni rasmi, askofu wa jimbo letu zuri la Mashariki Kusini, sisi section ya Temeke tunazo shukrani nyingi sana. Kwanza kwa Mungu, tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutulinda, kututunza hata kutufikisha siku hii ya leo ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri na miaka 24 ya section ya Temeke na miaka 24 ya section ya Temeke kuwa wazazi wa section 5 katika jimbo letu, nazo ni Mkuranga na Mafia, Kigamboni ya pili, ya tatu Mbagala, ya nne Tandika na ya tano Yombo. Pili, tunaushukuru uongozi wa kanisa, yani Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa letu, Mchungaji Dr. Magnus Muhiche, makamu askofu mkuu, Mchungaji Joseph Malwa, katibu mkuu, na Mchungaji Nimrod Swai, mtunza hazina mkuu, kwa kuendelea kutunza na kuchochea moto huu wa uamsho ndani ya kanisa letu. Tatu, tunaushukuru uongozi wa jimbo la Mashariki Kusini unaongozwa na wewe Baba Askofu Mchungaji Victor Anthony Chawete, askofu wetu wa jimbo, Mchungaji Dr. Samson Enos Kameta, makamu askofu, Mchungaji Laurian Shengoma, katibu, na Mchungaji Wilbert Mpupua, Mtunza hazina. Nne, tunawashukuru wachungaji wote na viongozi wa idara na washirika wote wa TAG section ya Temeke kwa kufanya kazi ya Bwana kwa moyo mkuu na kuendelea kuilinda imani na kanisa letu zuri la TAG. Ni maombi yetu kuwa waendelee kuitunza imani, kuilinda misingi 16 ya kanisa na kuwarithisha watoto wao na watoto wao wakakirithishe kizazi chao imani hii. Kwa heshima ni waombe hawa niliowataja, wachungaji, wa viongozi wa idara na waumini wote wa TAG, tusimame tukimshukuru Mungu kwa pamoja kwamba ametuwezesha kufikia siku hii ya leo. Naomba washirika na wachungaji wote tusimame tafadhali. Maadhimisho ya miaka 85 ya TAG na miaka 24 ya section ya Temeke, tumefanikiwa kutembelea na kusaidia jamii katika makundi mbalimbali kama vile vituo vya polisi, serikali za mitaa, kituo cha watoto yatima cha Kurasini ambacho kiko kule Sabasaba nyuma ya uwanja wa maonyesho Sabasaba na magereza. Jumla ya vitu ambavyo vimepelekwa vinagharimu shilingi 786,560. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na miaka 24 ya section ya Temeke. Moja, TAG inaadhimisha miaka 85 ya kuwepo kwake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwaka 1939 hadi mwaka huu 2024. TAG ni sehemu ya kanisa la Assemblies of God duniani. Kanisa la Assemblies of God duniani lilianzishwa mwaka 1914 huko Hot Spring, Arkansas, Marekani. Hii ilitokana na uamsho wa Kipentekoste wa mwaka ule 1900 huko Azusa, California, Marekani, na mwinjilisti William J. Shelmore aliyesoma chuo cha Biblia mwaka ule 1905. Chuo hiki kilianzishwa na Charles Parham ambaye alisababisha uamsho wa Kipentekoste kwenye mkesha wa usiku wa kuamkia mwaka mpya wa 1900 pale Topeka kwenye chuo cha kwanza. Hapo mwanafunzi wa mwanamke Agnes Ozman alipobatizwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, lugha ya Kichina, mzungu huyu Marekani, kwa siku tatu mfululizo. Hawezi kupiga makofi mengi. Ingekuwa zamani tungesema nani kama mama, maana mama amesababisha moto katikati ya wanaume wengi, katikati ya wasomaji wengi, katikati ya wanachuo wengi, lakini huyu mama nawawakilisha anaitwa Agnes Ozman. Huyu mama alijaa roho, akanena siku tatu bila kulala, bila kula. Siku tatu ananena kwa lugha, akasababisha moto ukasambaa kote duniani. Jamani, haleluya! Mwaka 1928 missionary Paul Dea na mkewe Evelyn alikuja Tanganyika kama missionary wa kujitegemea. Alianzisha kanisa la Pentecost Holiness Association PHA huko Igale, Mbeya vijijini. Hivyo Upentekoste ukaingia Tanganyika. Moto ule ulioanzisha kule Marekani na kuchochewa na huyu dada ukaingia nako kwetu Tanganyika. Mwaka 1938 Missionary Paul Dea alirudi Marekani kwa mapumziko na pia kutoa taarifa ya kazi aliyoifanya huko Tanganyika. Kanisa la PHA, yani Pentecost Holiness Association, lilishukuru sana kwa kazi nzuri aliyoifanya, lakini lilikataa kulea huduma hiyo. Novemba mwaka 1939, Paul Bea alijiunga na kanisa la Assemblies of God na kusimikwa kuwa mchungaji mwaka huo huo wa 1939. Baada ya kutambua, Assemblies of God lilimtuma missionary mchungaji Nelson na mkewe waliokuwa wakifanya kazi huko Gombari, Kongo. Alipokelewa vizuri sana na wenyeji, walimletea zawadi ya kuku, mayai, kondoo, nafaka nyingi sana, wakimkaribisha yule mgeni mzungu aliyekuja kuhudumu pamoja nao. Miezi miwili baada ya kufika Igale, walifanya mkutano mkubwa sana uliohusisha ukanda wote wa Nyasaland, yani Malawi, zamani ilikuwa inaitwa Nyasaland. Watu toka Malawi wakaja kule Igale. Watu walitembea kwa miguu toka kila kona, na kwa zaidi ya maili 120 mkutano ulifana sana sana. Kumbuka miezi yote hiyo mchungaji Nelson hakujitambulisha kuwa yeye ni wa Assemblies of God. Kwa alienda hapo kuendeleza huduma aliyoiacha ndugu yake Paul Bea. Miezi 6 baadaye alijitambulisha kuwa yeye tangu utoto ni mwa Assemblies of God, sio wa PHA. Mgawanyiko ukatokea, wako waliokubaliana naye, wako waliokataa. Mwaka 1940 Paul Bea alirudi Tanganyika kama mwa Assemblies of God. Alijaribu kuwaunganisha lakini ilishindikana. Hata hivyo, wale waliobaki na Paul Bea waliwatafuta wamishonari kule Malawi. Walitembea mwendo mrefu sana, maili zaidi ya 120 kwa miguu. Walikuwa wachungaji 12 wakiongozwa na mchungaji Yohana Mpayo. Hii ilikuwa mwaka 1952. Wamishonari walikubali na walikuja Tanganyika mwaka huo huo. Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neema ya Mungu nilibahatika, mimi nayesoma risala hii nilibahatika kumwona mchungaji Mpayo katika uhai wake. Amekufa akiwa na miaka 120. Kwa hiyo nilipata neema ya kumuona. Nilimuona yeye na mke wake, lakini nilipata bahati ya kuwaona baadhi ya waanzilishi wa imani walioanzisha imani hii pamoja na Paul Bea, baba askofu. Nilipata bahati ya kuwaona baadhi yao walioko upande ule wa PHA, lakini na walioko upande huu wa Tanzania Assemblies of God. Wazee wale walikuwa wa ajabu sana. Yohana Mpayo nimemwona kwa mara ya kwanza, tumeenda kwake na baba mchungaji wangu akiwa na umri wa miaka 98. Yule baba alikuwa ananena kwa lugha sana. Yaani alikuwa mkitaka muombe, alikuwa hawezi kuomba kwa lugha ya kawaida. Alikuwa anaomba kwa lugha na sauti yake ya ujana kama kijana wa miaka 18 sana. Halafu yule mama alikuwa anapika chakula kizuri eti chakula kitamu yule bibi sana. Ninakumbuka wale wazee tulikaa kwao siku 4 na baba mchungaji, na alipofikisha miaka 118 nilimuona baada ya kuwa bibi amelala. Mwaka 1953 wale wamishonari toka Malawi wakaungana na wenyeji wakaanza kazi ya kuimarisha na kulijenga kanisa la kienyeji. Yaani lijitambue kwamba halina watu wengine nyuma yao, ila wao wanaweza wakalisimamia kanisa lao. Walianzisha chuo cha Biblia hapo Itende, Mbeya, kwa lengo la kuwafunza watumishi kazi ya huduma. Unajua kanisa la kienyeji ni kanisa linalojitawala, ni kanisa linalojieneza, ni kanisa linalojitegemeza, ni kanisa linalofanya umisheni na ni kanisa linalotafsiri maandiko kulingana na mazingira yake lenyewe. Kwa hiyo hili wale wakaanza kufundisha kwa zana na mikakati iliyotumika kuliimarisha na kulijenga kanisa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya ICI, wale wa zamani watakuwa nakumbuka, shule za Jumapili zilitumika sana kuimarisha kanisa letu. Kwa kanisa la TAG limekuwepo mpaka leo kwa sababu ya shule ya Jumapili. Leo inaitwa maandiko na wanafunzi. Lakini haikuishia hapo, ni kanisa linaimarika sana kwa zana ya kuliimarisha na kulijenga kwa kutumia idara. Idara za mwanzo kabisa ilikuwa ni idara ya vijana CS pamoja na WWK, na leo tunazo idara zaidi ya 10. Hebu mpe Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo serikali ya kikoloni ikayasajili madhehebu yote mawili, Pentecost Holiness Association na Assemblies of God, yote yakawepo tangu mwaka 1939 hadi mwaka 78. TAG iliitwa Assemblies of God, wakati Tanganyika au Tanzania ilipata uhuru mwaka ule wa 1968. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu hapakuwa na msemaji hasa ambaye angesababisha kanisa lisajiliwe kama la wenyeji kama ifuatavyo: mwaka 1939 mpaka mwaka 1940 hapakuwa na msemaji, ila Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anaongoza lile kanisa. Mwaka 1941 mpaka mwaka 1945 msemaji wa kanisa alikuwa mchungaji Nelson. Mwaka 1945 mpaka mwaka 1948 msemaji alikuwa mwanzilishi wa kanisa mwenyewe Paul Dea. Alirudi kuendelea. Mwaka 1949 hadi mwaka 1958 msemaji alikuwa Wesley Hasti. Mwaka 1959 hadi mwaka 1962 msemaji alikuwa HB Garlock. Kumbuka hawa wote naowataja ni wazungu, ni wengi sana. Huyu ndio baba pekee ambaye aliwaunganisha wazungu na Waafrika na akawa na halmashauri kuu ya kanisa ambayo ni mahakama kuu ya kwetu ya Tanzania, chombo cha juu sana kinacholiongoza kanisa letu, kinacholinda misingi na usafi wa kanisa lake. Kwa mwaka 1992 mpaka mwaka 2008 alichaguliwa mchungaji Lanuel Mwenisongole kuwa askofu mkuu akiongoza kanisa kwa miaka 16. Askofu wa kwanza Lanuel Mwenisongole yuko hai, Lazaro yuko hai, lakini askofu Mwenisongole amelala miaka 3 iliyopita, lakini kazi yake ingali hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 2008 ulifanyika uchaguzi pale Mabibo, hosteli za Mabibo au za Mlimani pale Mabibo, Dar es Salaam. Alichaguliwa mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali kuliongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ndiye askofu mkuu na kiongozi wa kanisa hata sasa. Hebu mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo wale wasiomfahamu huyu nayemtaja mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, huyu anayeonekana kwenye picha hapa mbele. Huyu hapa mbele anayeonekana ndiye askofu mkuu. Kwa wale ambao hawajawahi kumuona, basi angalau mpitie picha hii mumuone, ndiye askofu na ndiye baba yetu wa kiroho anayetuongoza tangu 2008 mpaka leo tunavyoendelea. Hebu rudisha makofi mengine mengi sana sana kwa Baba Askofu. Na katiba ya TAG kwa mara ya kwanza nimesema iliandikwa mwaka 1962 kama Tanganyika Assemblies of God. Iliboreshwa, ilifanyiwa marekebisho mara nyingi, lakini bado jina lilibaki lile lile. Marekebisho yalifanyika 1966, yakafanyika tena mwaka 1969, yakafanyika tena mwaka 1974, bado ilisomeka kuwa ni Tanganyika Assemblies of God. Mwaka 1978 ilirekebishwa na kusajiliwa rasmi kuwa Tanzania Assemblies of God. Tanzania Assemblies of God, hii TAG baba lao. Jamani, haleluya. Na tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1981 Tanzania Assemblies of God ilipata usajili wa kudumu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya Tanzania, na usajili wake ni namba SO 6246. SO 6246 ndio namba yako, ndio namba ya usajili ya kanisa lako. 1953 hata mwaka 1954 zilianzishwa shule tano za msingi katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kufuta ujinga. Shule hizo zipo hata leo hii. Yaani TAG ilianza zamani kupambana na kufuta ujinga. Zilianzishwa shule ya kwanza iko Mbalizi Mbeya, inaitwa Mbalizi shule ya msingi, iko kwenye jiji la Mbeya. Ya pili inaitwa Itende shule ya msingi, iko katika jiji la Mbeya. Ya tatu inaitwa Shilinga shule ya msingi, iko mkoa wa Songwe wilaya ya Mbozi. Ya nne inaitwa Igembe shule ya msingi, iko mkoa wa Mbeya wilaya ya Rungwe. Ya tano inaitwa Ndala shule ya msingi, iko mkoa wa Mbeya wilaya ya Rungwe au Busokelo. Shule hizi zote zipo, ila serikali nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka ule wa 1964 wakati wa Azimio la Arusha na kuendeleza ni Tanzania Assemblies of God tangu 54 mpaka mwaka 1964. Nafikiri wengine wenu ndio mlikuwa mmezaliwa wakati ule. Jamani, haleluya. Ndugu mgeni rasmi, shule hizi zote zilitaifishwa sawa. Sambamba na shule za msingi kilianzishwa chuo cha Biblia mwaka 1954, kikabadilishwa kuwa Tanganyika Bible Institute, ikabadilika kuwa Mbeya International Bible College, baadaye ikabadilishwa kuwa Mbeya Bible College na kutoka Igale hadi Dar es Salaam. Mwaka 1958 baada ya mahafali ya kwanza pale Itende Mbeya, kulitokea mlipuko wa maono ya watumishi wa Assemblies of God waliochunga kanisa hili la Temeke. Wa kwanza ni mchungaji wa Segelile Kibonde, wa pili ni mchungaji Nikodem Mwaisabila, wa tatu ni mchungaji Simon Maria, wa nne ni mchungaji Christ Masalu, wa tano ni mchungaji Kristo Ngui. Ameanza kuchunga kanisa la Temeke mwaka 2009, ndio mchungaji ndio mwaka aliyosimikwa, naendelea kuchunga mpaka leo. Alikuwa mzee wa kanisa hapo tangu mwaka 1970 akiwa mzee wa kanisa. Japo kanisa hili sasa, ndugu mgeni rasmi, liko upande ule wa pili. Tunavaa jezi tukalichukue kanisa letu. Kwa wale msiolijua, ukienda pale hospitali ya Temeke nyuma, ile barabara inayokwenda Stereo, acha ile inayopita mbele ya hospitali, hii inayopita huku nyuma, so ukitoka Dawasa, barabara inayoingia hapo inakwenda kule Stereo. Kanisa la kwanza baada ya ofisi za CCM, hilo kanisa limeandikwa Na maandishi ya chuma Assemblies of God ndilo nalolitaja, ambalo sasa hivi linaongozwa na ndugu zetu wa EAGT. Kwa huyu niliyemtaja, hawa wawili niliowataja, Karisti na huyu Kristo Mngoi, ni wachungaji wa upande ule wa pili, lakini kanisa ni mali yetu. Sema kanisa ni mali yetu. Sema tena kanisa ni mali yetu. Ndio maana hawawezi kufanya chochote. Watajenga mabanda pembeni, lakini hawawezi kubomoa kujenga kanisa mkubwa. Wana hela nyingi za kujenga, lakini hawawezi kujenga kwa sababu wenye mali ni Tanzania Assemblies of God. Kutoka Temeke kanisa lilianzishwa kanisa Kinondoni na Ilala. Kinondoni ilikuwa kwa haraka sana kuliko kanisa mama la Temeke. Yaani kanisa la Kinondoni lilikimbia upesi kukua. Unajua kwa nini? Kwa sababu wamishonari walianzisha kituo cha uchapaji wa masomo ya ICI na pakawa na kituo cha Sunday School hapo kikiongozwa na mchungaji David Mwakajinga. Wakawa wanasambaza vitabu kote nchini kwa mkopo, naam, ambako leo tunaita idara ya maandiko na wanafunzi. Na Kinondoni mwanzoni mwanzilishi aliyechunga alikuwa anaitwa mchungaji Nzoa, na mchungaji wa Ilala mwaka 1974 anaitwa mchungaji Titus Mkama ambaye anachunga mpaka leo. Kwa hadi mwaka 1974 Dar es Salaam ilikuwa ni section moja. Mwaka 1988 Kinondoni ikawa section, wakati Temeke na Ilala ikiwa section moja. Jamani, amena, haleluya. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo sasa ni historia ya miaka 24 ya section ya Temeke. Mafanikio. Mwaka 2000 section ya Ilala Temeke iligawanyika na ikazaliwa section ya Temeke, na viongozi wake walikuwa mchungaji Rodrick Peter Kaminyoge aliongoza kanisa section ya makamu mwangalizi, na mchungaji Charles Ruoga akiwa katibu. Eneo la utawala ilikuwa wilaya ya Temeke, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Kibiti na Mafia. Mwaka 2008 alichaguliwa mwangalizi mchungaji Dr. Samson Enos Kameta akiongoza section ya Temeke tangu mwaka 2008 mpaka mwaka 2016. Mwaka 2008 ulifanyika uchaguzi ambao uliwaweka madarakani hawa wafuatao: mchungaji Dr. Samson Enos Kameta mwangalizi, mchungaji Barton Mgowore makamu mwangalizi, mchungaji Charles Ruoga katibu. Mwaka 2009 mwangalizi mchungaji Dr. Samson Enos Kameta aliigawa section ya Temeke katika zoni nne kama ifuatavyo. Zoni ya kwanza ilikuwa Kigamboni, ambapo alimweka mwenyekiti wa zoni mchungaji Agrey Masaho. Zoni ya pili ilikuwa Temeke, ambayo yani tarafa ya Chang'ombe, ambapo alimweka mwenyekiti alimweka Frederick Mbeme, na zoni ya Mbagala ambayo ni tarafa ya Mbagala alimweka mwenyekiti mchungaji Haran Mbata, na zoni ya Mkuranga na Mafia alimweka mchungaji Mosha. Kumbuka tunaposema Temeke, Kigamboni inaitwa Temeke, ilikuwa ni tarafa ya Kigamboni. Wilaya Temeke ilikuwa na tarafa tatu: Kigamboni, Chang'ombe na Mbagala. Kwa hiyo mwaka 2010 Temeke ilizaa section ya Mkuranga na Mafia na mwangalizi alichaguliwa mchungaji Mosha. Ya pili, mwaka 2012 zoni ile ya Kigamboni ikawa section, akachaguliwa mwangalizi Agrey Masaho. Mwaka 2016 section ya Temeke ilizaa section ya Mbagala na mwangalizi akawa mchungaji Harani Mbata. Mwaka 2016 Mchungaji mwangalizi Mchungaji Dr. Samson Kameta aliteuliwa kuwa makamu askofu wa jimbo la Mashariki Kusini. Nafasi yake ilichukuliwa na hawa wafuatao: Mchungaji John Kamwela mwangalizi, Mchungaji Antipas Serafini makamu mwangalizi, Mchungaji Gervas Lupola katibu. Mwaka 2018 katiba ya TAG ilifanyiwa marekebisho, iliongeza nafasi ya mtunza hazina kwenye nafasi zote za utawala. Kwa mwaka 2018 mpaka mwaka 2020 section ya Temeke iliongozwa na Mchungaji John Kamwela mwangalizi, Mchungaji Antipas Serafini makamu mwangalizi, Mchungaji Gervas Lupola katibu, Mchungaji Namgarisi Mgata mtunza hazina. Mwaka 2020 Temeke ilizaa section mbili, Yombo na Tandika. Section ya Tandika mwangalizi ni Mchungaji Antipas Serafini, na section ya Yombo mwangalizi ni Mchungaji Barton Mgowole. Viongozi wa section ya Temeke waliopo leo ni Mchungaji John Kamwela mwangalizi, Mchungaji Christopher Komba makamu mwangalizi, Mchungaji John Amade katibu, na Mchungaji Neli Sambo mtunza hazina. Naomba wasimame pale walipo waweze kupungia mkono mkutano viongozi wa section yetu nzuri. Hawa ndio viongozi wetu wa section, na Kamwela ndio huyu anayeongea na wewe wakati huu. Idadi ya washirika 2029 2020 mwaka 2020 section baada ya kugawa vipande vile vitatu ilibaki na waumini au washirika 975, wanaume 210, wanawake 440, watoto wa kiume 150 na watoto wa kike 175, kwa tukiwa na jumla ya waumini 975. Kwa wakati huo mwaka huo wachungaji tulikuwa na wachungaji 17, wanaume 12, wanawake 5. Wachungaji wasimikwa walikuwa 6 na wahubiri walikuwa 2 na watendakazi walikuwa 4. Idadi ya makanisa na matawi mwaka ule yalikuwa makanisa 11. Kwa hali ya kanisa kwa sasa, hali ya kanisa sehemu ya Temeke ilikuwa yenye majengo, ilikuwa na majengo 4 ya kudumu na ya kupanga 7. Ilikuwa na idara 10. Changamoto ni upatikanaji wa viwanja, gharama yake ni kubwa na ununuzi wake mpaka upitie jina la mtu ndio uweze kupata kile kiwanja. Ukosefu wa vyombo vya Injili. Kutokana na ukosefu wa vyombo vya kuhubiria Injili, kazi ya kuhubiri Injili imekuwa ngumu mno kiasi ambacho kodi vyombo ni gharama. Kwa maana hiyo tunapambana kupata na kuendelea. Na tulipata pigo la kuondokewa na mpendwa wetu mchungaji mwenzetu mwaka 2023, ilipelekea mchungaji Monica mhubiri aliyefariki. Kwa hali ya section ya Temeke 2024, wachungaji wako 11, wanaume wako 8 na wanawake 3. Naomba wachungaji 11 wasimame pale walipo. Wachungaji 11 wa section ya Temeke. Na waumini mwaka huu wa 2023 mpaka mwezi huu wa Mei tunao waumini 1081. Wana piga makofi mengine mengi sana, ambao wanaume ni 259, wanawake ni 467, watoto wa kiume ni 149 na watoto wa kike ni 206. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kukubali kuwa pamoja nasi Katika maadhimisho haya, pamoja na majukumu yako mengi, umetenga muda wa kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana askofu wetu. Taarifa hii imeandaliwa na uongozi wa kanisa la TAG Temeke. Mungu awabariki sana. Ongeza makofi mengine mengi. Kwa hiyo kwa uchache, kwa ufupi, hii ndio historia fupi ya kanisa letu la Temeke.